Tunayopata hapa tunashindwa, yani kama ni wajawazito watu wanashindwa, anakuwa mtu amebebwa kwenye pikipiki inakuja kukwama, unakuta mtu anashindwa kwenda hospitalini. Kwa hiyo hapa tunaomba msaada, watusaidie hii njia watengeneze, kwa sababu hii njia ni kubwa, ni mafuriko matupu, magari yanakwama, mapikipiki yanakwama, watu wanataka wanamebeba mbolea wanakuja kukwama hapa, watu wanapata shida. Kwa kweli tunaomba msaada katika serikali itengeneze hii barabara.
Hapa kwa kweli sisi wananchi tumeathirika pakubwa sana. Tunaomba serikali ifanye jitihada ituokoe, hususan wakina mama wajawazito wakiumwa, hata ambulance haiwezi ikaja kupita hapa, itakuwa ni shida. Sasa tunashangaa mama mjamzito anakuja kufia barabarani kufuatana na mawasiliano. Hizi karabati zimekaa muda mrefu. Jitihada za mheshimiwa diwani amefanya, amepiga kelele mpaka tumenaziona hizi karabati mpaka saa hizi zinaendelea kukaa bila kukarabati hapa.
Hali hii iliyopo hapa ni hali ambayo sio nzuri. Watoto upande wetu, upande kama katikati hapa, na maana upande wa kulia na kushoto, na kwa kweli hali haijawa nzuri. Kuna watoto wanashindwa kwenda shule kwa ajili ya hapa. Kwa hiyo tunaomba serikali iende haraka sana kwa ajili ya kwamba hizi culverts ziweze kukamilika haraka hizi.
Mheshimiwa diwani alishughulika kwa kiasi chake, lakini tunashangaa tangia karuvati hizi zije walishapotea hata moja kwa moja. Hivi juzi jana ambulance ilikuja kwama hapa ikiwa na mgonjwa, masaa mangapi imekwama hapa mpaka tukaitana wananchi kuja kuikwamua hapa. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kutusaidia.
Mawasiliano ya kwenda Momba, Chitete na Chapwa kweli yamekatika, tunapata shida hasa hasa hususani magari na pikipiki, watu tu kama kawaida mnavyoangalia wanavyopata shida kama hapa. Kweli tunaomba serikali ijitahidi kutunasua jambo kama hili.
Nasikitika kwa ajili ya uharibifu uliotokea katika mmomonyoko huu wa barabara. Wameacha kupita kwenye nani, barabara imeharibika, wameingia kwenye mahindi, wamevunjavunja mahindi ovyo, wameharibu mahindi. Na haya mahindi mimi nililima kwa ajili ya kutegemea kulisha watoto wangu. Sasa yani saizi hapa sina cha kuongea, naangalia tu. Hata we mwenyewe ukiwa shahidi unavyoangalia walivyovunja vunja na kukatakata haya mahindi. Yani nimelia kilio cha mbwa, nimeacha, nimenyamaza, naangalia tu kwa sababu nitafanyeje?
Nitaka kujua Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa ile barabara kuna sehemu imekatika kabisa, kwa maana ya mawasiliano yamekatika kwa wananchi wanaotoka kata jirani, kwa mfano Chapwa, Chiwezi na wenzetu wa Msangani wanapitia hii barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa karavati hazijawekwa na ile barabara haipitiki mpaka sasa ninavyozungumza hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wanapita mpaka kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo yani kwenye barabara haipitiki kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa nilitaka kujua ni lini kazi hii itakwenda kukamilika ili wananchi waendelee kuitumia barabara yao.
Hili ambayo lichukuliwe kama dharura, pamoja na kwamba nimeuliza swali la papo kwa papo, wananchi wa kata ya Chiwezi na maeneo mengine kama nilivyosema, wanaotoka Momba kwa maana ya Msangano hawawezi kuja huku. Sasa barabara hiyo, hata sisi kamati ya fedha tulikuwa tunakwenda kwenye ziara juzi, tumeona adha kubwa ambayo tuliipata hasa kwenye eneo hilo, na hizi mvua zinazoendelea, na imani kabisa ninachokisema kwamba barabara hiyo imekatika. Kwa hiyo mkurugenzi, niombe tu kwamba lichukuliwe kama dharura na ikiwezekana eneo lile likawekwe makaravati ili wananchi waendelee kupita kwenye barabara ambayo kimsingi ni barabara muhimu kabisa inayounganisha halmashauri hizi mbili, halmashauri ya Tunduma na halmashauri ya wilaya ya Momba.
Naitwa Engineer Emmanuel Nkwera, ndo meneja wa TARURA kwa Tunduma. Barabara ya Chapwa Chindi ina mkandarasi na mkandarasi mmoja anaitwa CRS Company Limited wa Mbozi. Yeye anaendelea na utekelezaji wa ile barabara. Kwa sasa kazi anayoendelea nao ni kujenga structure, na sehemu ambayo imekatika ni mojawapo katika hizo sehemu ambazo anatakiwa kujenga, pamoja na sehemu zingine zilizopo katika barabara ile ambazo mnaziona maji yamekata. Na ashapeleka kalavati baadhi ya maeneo, na hata hiyo sehemu ambayo imekatika kuna kalavati kama mmeziona pale pembeni. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kuleta material mengine kwa maana ya kokoto, mchanga pamoja na simenti ili kazi ianze mara moja. Na tumeshamwagiza na tumekwenda naye huko site, ameona na yeye. Kwa kesho atakuwepo site anaendelea na hiyo kazi.
Mtazamaji wa J Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka Jay TV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.